Sababu kama wote wamekubali kunioa na tunalala wote, inawezekana hata kufanya mbele yao, kwani wataona wivu kama waliamua kunioa wote. Tunalala wote, tunaoga wote, hivyo. Hata sokoni tunaenda wote, tunarudi. Mapenzi tu ya furaha, watu wanatuona, tunaenjoy.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu, matumaini yangu ni mzima wa afya. Kama ni mara yako ya kwanza na haujawahi kusubscribe, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo, kisha alama ya kengele. Mbele yako ni mrembo mwanadada ambaye ameolewa na wanaume wawili. Kitu gani ambacho kilimpelekea aolewe na wanaume hao na siri gani ipo kwenye ndoa yao? Basi tega sikio uweze kuelewa kwamba hii ndoa ni ya maajabu kiasi gani. Mimi binafsi sijawahi kusikia, na ndio maana pengine hata leo baada ya kusikia mkasa huu nikaamua kufuata hapa ili niweze kujua kwa nini imewezekana kitu hicho ambacho pengine sio rahisi sehemu nyingine pia kuwezekana. Nirudie tena mara ama ndugu zangu, kama huja subscribe basi chini ya video hii utaona yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele ili usipishane na mazito na mengi ambayo pengine kila siku nitakuwa nakuwekea hapa hapa. Madam, habari ya uzima?
Salama, safi,
Maisha yanaenda yako vizuri?
yako poa.
Kwa majina, kwa yule ambaye anakuona mara ya kwanza mbele ya kamera, unafahamika kama nani? Kwa sababu kitu chako pia kimezua gumzo sana.
Naitwa Esther.
Maisha unayaonaje ya ndoa kiujumla?
Ni mazuri,
Mimi naona ina maana mtu akiwa na mwanaume mmoja anafurahia. Sasa wewe ukiwa na wanaume wawili, si ndio una enjoy mara 70?
na enjoy sana sana kwa sababu
Unahisi wenye mwanaume mmoja wanakosa nini? Kitu yani wewe unahisi hichi unapata, wenye mwanaume mmoja wanakosa.
sijajua, ila mimi kwangu tu naona nina enjoy kuwa na wapenzi wawili. Tena sio wapenzi tu, ni wanaume wangu. Nawapenda na wananipenda pia.
Na una miaka mingapi labda? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kusema pengine labda ameshindikana huyo, umri wako
Nina miaka 20.
na umeweza kufanya hivi.
Nimeweza.
Okay. Kwenye ndoa una miaka nayo mingapi mpaka sasa hao wanaume?
Nina miaka nao 4.
Mpaka sasa. Mtazamaji, hizo zilikuwa chombezo na mkasa ndo kwanza unaanza. Nikukumbushe tena, kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe. Nataka utupitishe kwanza sehemu ambazo ilikuwa moments ambazo zilikuwa. Ulikutana nao vipi? Walikuoa vipi? Mipango ya ndoa ilikaaje? Mipango ya mahali ilikuwaje? Mpaka sasa hivi mnaishi?
Walikuwa kama, yani ilikuwa wale walikuwa ni marafiki. Walikuwa marafiki, alikuja kunitongoza mmoja, mmoja alikuwa amenipenda akanitongoza. Alivyonitongoza na yule pia naye wa pili akaja akawa amenipenda amenitongoza. Usiku wakawa wanaume zangu na ninawapenda na
Yani maana yake wewe uliwakubalia.
niliwakubalia wote kwa sababu wote nilikuwa nawapenda.
Kuna kuwaga na ugomvi sana wa kimapenzi, hasa mnavyoshare mtu, mnavyofanya nini. Wao haikuwa hivyo, labda kwamba wagombane.
Hawajagombana wala hawajachukizana hivyo. Walikubali tu kuwa na mimi mwanamke mmoja wenyewe wawili, na tunaishi na tunatamba.
Nataka kufahamu kitu kimoja. Wanaume wawili ni kitu ambacho pengine kinashangaza wengi, hata mtaani nadhani watu wengi wameweza kujiuliza kwamba kwa nini kitu kama hicho kimeweza kuwezekana. Ili kuchukua muda gani kufikiria kwamba uwakubalie wote wawili?
Haikuchukua muda mrefu, ni muda tu mchache. Nikafanya maamuzi, ikawa na nikaolewa.
Kwenye familia ugumu ulikuwa ni nini? Yaani familia yako wewe walikuwa wanaleta changamoto au walikubali tu kwamba anyway fanya?
Hakuweka ugumu kwa sababu mimi ndo nishaamua na ndo nishapenda. Ikawa hivyo.
Ulitarajia nini kuwa na wanaume wawili? Kitu gani ambacho ulitarajia? Yaani ulitarajia utakuwa na maisha mazuri, ulitarajia utakuwa na furaha, ulitarajia utaridhishwa kwenye tendo la ndoa, ulitarajia nini?
Mimi nilijua tu nitakuwa na furaha. Hivyo. Nitakuwa na furaha nikiwa na wenyewe wawili afu nawapenda, nitaishi tu maisha ya furaha mazuri hivyo, nitaenjoy hivyo.
Kwa tafsiri hiyo, we huwezi kuwa na mchepuko kabisa.
Siwezi kwa sababu ninao wawili, wengine wa kazi gani? Hivyo.
Na vipi kuhusu familia? Mmeshabahatika kupata watoto au imekaaje?
Nishamzalia mmoja, mwingine na mimba yake.
Hapo hapo mtazamaji, sasa hapa ndo unaenda kupata yale mazito ambayo pengine wengi walikuwa wakijiuliza. Nataka nifahamu lala yenu ipoje, oga yenu ipoje, yani yale maisha ya mahaba yale ya chumbani yapoje?
Tunalala wote, tunaoga wote, hivyo. Hata sokoni tunaenda wote, tunarudi. Mapenzi tu ya furaha. Watu wanatuona, tunaenjoy hivyo.
Yani kuoga mnaoga watatu, kulala mnalala watatu.
Of course hivyo.
Kuna time unajua mkienda kuoga na mpenzi wako, hii sasa ni za ndani kidogo, tupe umbea hapo. Kuna time mkienda kuoga na mpenzi wako anataka cha bafuni, hiyo linakaaje wakitaka sasa? Unalimudu vipi?
Hilo nalimudu kwa sababu kama wote tu wamekubali kunioa na tunalala wote. Inawezekana hata kufanya mbele yao, kwani wataona hivi kama waliamua kunioa wote.
Hivi ina maana hata kitandani pia mnalala wote?
Tunalala ndio mtu tatu. Siwezi nikasema eti mmoja aende chumba hichi mmoja hapana. Mtu tatu tunalala na tunafanya.
Sasa umewapa zamu au unafanya nao vipi?
Hiyo lazima iwe zamu. Kwa sababu huwezi kufanya kwa siku moja wote. Hiyo ni zamu.
Hujawahi hata kujaribu kusema hapa sasa hivi nijitutumue nijaribu?
Hapana, hapana, hiyo haiwezekani.
Yes.
Haiwezekani.
Unahisi nini? Utafeli nini? Unahisi utazidiwa au ni nini yani? Si kimoja kimoja hata vya asubuhi jamani.
Vya asubuhi ndio kukopa wote hapana. Hapo tunafanyia zamu. Mwingine atanifanyia leo, mwingine siku mbili, mwingine atafanya tena
Kesho.
siku moja. Changamoto.
Lakini unaridhika, yani I mean una enjoy kabisa.
Na enjoy, naridhika. Yaani tukijua nafurahi na ndoa yangu ya kuwa
Changamoto ilikuwa ni nini? Huyu mwingine umeshamzalia, huyu mwingine bado hujamzalia, au mlipanga I mean mipango kwamba nitatangulia kumzalia huyu baadaye nitamzalia huyu?
of course ni hivyo, huwezi ukasema unazaa kwa yaani kwa wakati mmoja, hiyo haiji. Unaweka tu mipango, unabidi mkae mkubaliane. Yupi ataanza, uzae naye afuate yupi, hivyo. Kwa hiyo nikaanza na mwingine, akafuata mwingine.
Kwa nini ulimpa kipaumbele huyu sio mwenzie?
Hasa ni makubaliano kama tulivyosema. Yaani tulikaa tukakubaliana nianze na yupi, yupi atoke nyuma, hivyo.
Hicho sio kitu ambacho I mean kimezoeleka sehemu nyingi, watu hawajazoea kabisa kitu hicho. Mtaani kinakutia ugumu gani?
Sijajua watu watavyonichukulia, ila mimi kwangu ninaona kawaida. Sijajua wenyewe watachukuliaje, watasema huyu dada anaishije na watu, mimi si na hao wanaume sijali. Isipokuwa tu mimi naishi, na enjoy, naishi vizuri na ndo nimeamua hivyo yani.
We ulihisi ni nini? Yani ulihisi kwa nini wamependana kiasi hicho? Yani ulishtuka nini? Yani uliona tu ni wanaume wa kawaida kweli?
Mimi sijashtuka. Nimeona tu kama yaani kwanza tu na hii ninahisi tu kama labda tuseme ni Mungu au
Au kila mtu anataka ladha kutoka kwa?
hivyo yani, labda tuseme hivyo. Kwa kusema labda nihisi chochote, mimi naona tu yani
Hivi ulitolewa mahali kila kitu?
nimetolewa mahali, nimefunga na ndoa.
Umetolewa na nani sasa? Na wote una
Na wote wote, kwa sababu wote ndio wamenioa na wanajulikana.
na maana yake anapokuja kutoa mahala anamsindikiza mwenzie, na huyu anapokuja kutoa mahala anamsindikiza mwenzie.
Kwa sababu walikuwa marafiki, kwa hiyo lazima wasindikizane, washirikiane hivyo yani.
Ikitokea labda I mean mmoja ameamua kumwachia mwenzie, upo tayari kubaki na mmoja, yule mwingine ukampoteza?
Sitokubali kwa sababu nishazoea.
Umezoea kuwa naye.
Na nimezoea kuwa naye wote. Kwa hiyo huyu mmoja akitokea aondoke itanichanganya kidogo.
Kwa sasa hivi umekaa nao kwa muda wa miaka 4, ni miaka mingi sana ambayo pengine I mean mmefanya vitu vingi sana. Mna plani gani labda baadaye kwamba mje kuwa na nyumba ya mme wa kwanza na mme wa pili, au bado mtakuwa na nyumba moja na mtaishi mule mule?
Mimi naona tu yani nyumba ni moja, hamna kubaguana. Yaani kama tulivyotoka mwanzo na mbeleni iwe hivyo basi. Sijui tuanze kujenga nyumba mbili. Labda tujenge nyumba hizo mbili labda za familia. Kwa sababu tayari tushakuwa na watoto hivyo. Lakini sio eti wale hata kama watoto wakitokea wamekuwa wataenda kwenye nyumba nyingine, sisi tutabaki pale pale.
Wamekuzidi miaka mingapi mingapi wenyewe?
Wamenizidi miaka mitatu mitatu.
Labda msha kukaa mkapiga story ukauliza hivi nyinyi mmenipendea nini? Ushawahi labda kukaa nao hivyo?
Wanasema tu wamenipenda. Sasa ukisema wamenipenda mimi nitasema nini?
Sasa si kuna mtu unawatania ah, kwani wanawake wengine hamna, kwa nini mimi? Hujawahi labda kwa joke kwa namna hiyo?
Wanasema tu wamenielewa. Hivyo.
Maisha lakini yako vizuri. Au unajua sana kupika ndio maana.
Sijajua.
Mtazamaji, tunaendelea kupiga story na mrembo huyu ambaye pengine ameweza kuwashangaza watu wengi kwa kile ambacho pengine amekuwa akikifanya kwenye ndoa yake.